Sawa. And then ushaona mtu amerudisha pete akiwa in love. She was in love. Yes. And unaona amerudisha na uchungu because hatuna uwezo wa kufanya. The more tunaendelea kudate, the more tunaendelea kuumizana. Yes. Na hiyo ndo ilikuwa wakati mzuri, I thank God. Because hata hatukuwa tumefanya anything. Anything. Hiyo ilikuwa a perfect time. Hata yeye mwenyewe aliniambia venye nilifika. Alinipigia akaniambia, "Thank God. Hatujakutana kwa nyumba. Leo tunge have sex." Nikaona yenyewe hapo mambo si mazuri. Ushai lose mtu ambaye uko in love because huja take time yako ya kujua chenye Mungu anataka. Most of time, sawa, tutasema watu wanaongea, watu wanaingililia, shetani anapiga marriage, but most of time tunajipiga si wenyewe. Yes. Unaona? And that's why sisi nika advise mtu before we engage, kuwa sure chenye Mungu anasema. Before promise mtu marriage, erudate mtu bila kumpromise utamuoa lini. Yes. Because it affect sana. Ilini affect sana.
So uliheal baadaye or you are still in the process of healing?
Ah, acha niseme haikuwa rahisi. Ilikuwa process yenye ilifanya ni change hadi mwili, yenye ilifanya nijisahau. Wakati tulipeana break na tu haikuniuma. Wakati wa kurudishiwa pete ndo iliniuma. Na nilisema tu angekaa tu nayo hadi to date ama arushe bila kunirudishia. Hiyo ndo ilini affect. Ilini affect. Nilikuwa naingia kwa nyumba, hata nilihama hizo sehemu.
Hello guys, my name is Lena Msoo and welcome to my YouTube channel. If you are new here, kindly consider to subscribe to my YouTube channel, Lena Msoo Official. And please don't forget to hit that notification bell so that anytime that I upload a video, you will be the first one to get notified. So today guys, I have an amazing guest over here and he has a very interesting story. That is how alirudishiwa his engagement ring a few months to the wedding day. So let's hear him out and listen to this amazing story. Karibuni. Mambo?
Hapo sana.
Karibu sana.
Ah, thank you.
Ya, na kwanza nishukuru sana kwa kukubali hii show ifanyike. Maanake bila wewe sidhani tungekuwa hapo.
Sure.
Yeah, so I appreciate you a lot and I don't take it for granted. Yeah, karibu sana. Labda unaweza tazama kamera alafu ujitambulishe.
Hi people. This is PKsuccess, and I'm born again, and I love Christ. I'm the last born in the family of nine, and I truly thank God. Juu kama si God, singekuwa mahali nimefika. And again, nashukuru sana my mom, my spiritual parents, na my friends, and pia wewe nakushukuru sana.
Asante.
Yeah, so, asante.
Yeah.
Yeah.
So Peter, kabla tufike hapo pa wedding, kindly will you mind maybe to tell us umetoka maeneo gani?
Yes. Oh, thank you. Hiyo nilikuwa natarajia tu utauliza. I'm from Kitui County. Place inaitwa Mwingi. Before ufike Mwingi.
Okay.
Yeah.
Sasa huko ndiko umesomea, ndiko umelelewa?
Yeah, huko ndiko nimesomea. Pale ndipo nimepigia shughuli za kwangu. And Nairobi nilikuwa nakuja kutembea.
Okay.
Wacha sahii naishi Nairobi, nilikuwa nakuja natembea narudi home. So mi masomo yangu imekuwa home. And Haikuwa rahisi pia, but nashukuru Mungu.
Yeah.
Yeah.
So hapo penye ulikuja ukiwa ulikuja sasa kuishi Nairobi, that is after you are done with your education huko.
Yeah, nilikuja Nairobi after nimemalizana na masomo. Na before nikuje Nairobi nilienda Taita. Nikafanya kazi and then nikarudi Nairobi.
Okay.
Yeah.
Okay. So story ya leo ni ya about venye huu dem alikufanyia, that is kukurudisha engagement ring just a few months to your wedding day. So labda nikuulize, kabla watu wafike mambo na engagement and everything, obviously kuna kuanga na kale ka love story kenye kana kuanga hapo. So maybe can you just brief us kiasi?
Wow.
Yeah.
Okay. You know, love is real.
Sure.
And love is God. And because God is love, so love is real. If God is real, love is real.
Sure.
Because if God is love, so love is real. And He created us with His own image and likeness. So that means love is full of light.
Yeah.
So love is life. And love is real. So yeah, mtu yote ambaye anaingia kwa love akimaanisha anakuanga ameingia kwa real thing and kwa something ambayo iko alive. Yes.
Okay.
Yeah.
So how did you happen, maybe ulikuja kupata huyu mwanadada aje?
Wow. You know, nilikuwa nimedate. Nilikuwa nimedate kadhaa, tudem kadhaa, na actually hakuwa wa kwanza.
Okay.
So nilikuwa nimedate. And ile nilikuwa na focus na marriage. And tukipatana na huyo dem, actually nilikuwa kwa situation moja safi. And kuna situation nilikuwa najaribu kuovercome.
Okay.
Nilikuwa najaribu kuovercome heartbreak ya another relationship ambao nilikuwa nimepeleka mtoto wa kike nyumbani, nikampigia introduction. So kukuja tumekosana, hatuko pamoja. And then ile sasa kusema wacha nikutane na rafiki tuongee, kushare na rafiki, unapata vitu zina happen haraka sana. So vitu zingine huwa zina happen na unajipata zimekupoteza kabisa. Unakuwa ni kama hujielewi.
Yeah.
So yule mrembo nilikutana naye nikiwa sijielewi, na nakumbuka siku ya kwanza kukutana naye, hata kama nilikuwa kanisani nilikuwa mlevi.
Ulikuwa mlevi kanisani?
Nilikuwa mlevi. Nikikutana naye nilikuwa nimelala club. So mahali alikuwa anaishi street ni kama tu venye mmekuja, karibu sana na mahali nilikuwa naishi before nihame.
Okay.
So nikitoka tu kwa gate nilikutana naye, tukakuwa marafiki. But nilikuwa bado niko na uchungu na sikuwa nimemsikiza. So because vitu zili happen after hiyo introduction ya home, vitu mingi zili happen, nilijichukia cause nilishindwa, okay, nitaenda kuambia mama aje? Nimekosana na mrembo. Aje sasa? Nitaambia watu aje? Because huyu ni mrembo umepeleka church, umepiga introduction, watu wako wanakujua, yani unataka kumuoa. And still haikufanya.
Okay, maybe sorry to ask, lakini ni nini hicho kilisababisha ama chenye kilisababisha kuachana kwenu? Was it not something that the two of you could have sat down and just talk about it, alafu msikizane?
Ilikuwa too late time nilikuwa nataka turudiane. Ni kama alikuwa ame move on na ex wake.
Okay.
Unaona? So hatungejaribu hata nini. Lakini ule msichana ambaye nilikuwa napenda, cause nilimpenda hata akiwa na mtoto. Na nilikuwa nampenda sana. And wakati uko down, marafiki hu take advantage.
Yeah.
And something happened. And pia ikanivuja moyo kabisa. So ndo nikikutana na yule dem, still nilikuwa mgonjwa. And nilikuwa nadhania nimepona.
Because nilikuwa nimekaa kaa, but vitu zili happen haraka sana. So siku moja nikakutana na yule mrembo, tukakuwa marafiki. Naye akakuwa kuna vitu mingi alikuwa anapitia. So sisi tulikutana like tuko ICU na hatujui. So we are seeking for healing. And hapo ndipo tulifanya mistake kuseek healing na love. And anytime you are sick na upate the right medicine, huwa unapona haraka. Na unakujanga kusahau kana kwamba ulikuwa ICU. Ukipona hautamaningi sana kukaa ICU tena. Nionyeshe mtu ambaye akishaikuwa ICU for one year na apate nguvu tu kidogo, hauwezi ukakubali tena. Because kile ulikuwa unatafuta umepata.
Yeah, sure.
You see? So yule mrembo tulikutana naye, tulikuwa tunaenda town, akashare mistake zake zote, mi nikashare zangu zote, so tukajipata hatukukatiana.
That was after how long? Maybe after the previous one?
No, nilikuwa nimekaa like 6 months and tukakuja tukakutana, tukajuana na ule mrembo like miezi kama 2. So mwezi wa tatu tukaanza kudate.
Okay. So within those 6 months bado haukuwa umejiaccept?
Sikuwa, because kuna mistakes, full of mistake, nini nini. Yeah, no, mistakes zilikuwa mingi. But wakati alikuja kwa maisha yangu, nilipata rafiki. Naye pia because alikuwa someone and give up in life, akapata rafiki. So tulikuwa tunaamka asubuhi tunaenda town pamoja, tunarudi pamoja jioni. Because tulikuwa tunaishi sehemu moja, street moja. Yeye anatoka tu nikipita mahali nilikuwa naishi, alikuwa anaishi na wazazi. Next.
Okay. So town mlikuwa mnafanya job nyinyi wote wawili pamoja town ama?
No. Tulikuwa tunafika town, yeye anaenda job yake, mimi naenda ya kwangu.
Okay.
Jioni tunachukuana, tunakuja. Na hiyo time tunakuja tu tukiongea word, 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 word. So sisi hatukukatiana.
Okay.
Tulijipata tumependana. Yes.
Mkajipata mmependana na mkaanza na mapenzi ikaendelea.
Yes.
Ehe, so what happened next?
So tulikaa and because mi nilikuwa nataka, nilikuwa nimefocus na marriage. Hakuna kitu kingine nilikuwa nimefocus nayo. And nilikuwa nadhania nimeheal. Kumbe ni madawa tu nimepata haraka haraka. So pale life ilikuwa mzuri sana. Sure. And tulikuwa in love. Unaona? But kwa love mistake lazima lazima mtakosana, but tulikuwa tunapendana. And tulikaa, tukukaa sana because I think ukiwa depressed haujuangi. Most of people hawajuangi kana kwamba depression inawamaliza. So tulikimbiza vitu haraka sana. Sana. Tuliingia like ni kama unatoka kutoka kwa hii system haraka haraka ufanye vitu zingine. You see? And unakuja unajipata wewe ndo unaumia.
Yeah.
And most of people hapo ndipo wako. Wanaumia, wanatoka kwa hii relationship, wanaingia kwa ingine, wanatoka kwa hii, wanaingia kwa ingine. And then most of time ukiwa kwa hiyo situation, unajipatanga your heart is empty. And believe me not, when your heart is not, it's empty, hauwezi uka accommodate love.
Sure.
The heart ambayo iko full ndo accommodate love. But anytime the heart is empty, you can't accommodate love.
Sure.
Because itaingia wapi?
Hakuna.
And your heart is empty. Unless now you make sure heart yako imejaa. Imejaa love. Unaona? Most of time tukikutana, tunakutana, nimependa Msoo, Msoo ako na Peter, ako na Michael, ako na nani, ako na wanaume kama watatu. Sasa mimi nikuje nikiwa na real love, hautanichukua.
Sure.
Because mimi niko na ile true love, but your heart is empty.
Umepatia Michael na other guys love. And sometimes uende una have sex na wao. So mimi nikikuja kukwambia nakutaka na hakuna sex, utashindwa how? Na umezoea. Unaelewa?
Okay.
Yeah.
Labda nikurudishe nyuma kidogo tu, nikuulize tu swali moja.
Yes.
Within 6 months haukuwa umeheal, of which it made you to make the next mistake that you made. Si ndio? Ukiwa umeketi chini hivi, do you always think maybe it is the same, maybe also the ex sasa mwenye alikuwa asharudi kwa ex wake, do you think maybe according to her also she felt it's like a mistake she had made, ama maybe alikuwa ameharakisha sana ndio maana hadi akafika point akafikiria kurudi kwa ex despite everything that the two of you had done?
The corona thing ilianza and then nilikuwa nataka tubadilishe date za marriage.
Okay.
And she was like, if you try, I will be an independent lady. So alikuwa amenipush. Alikuwa amenikimbiza sana.
So she was too much into this marriage.
Yes. So na mimi hakuwa kazi, mimi ndo nilikuwa kazi tu. Na ilikuwa tu ni kazi hivi hivi, so nilijaribu sana. Nilikuwa najaribu sana at least. But hakunielewa. Na venye tulienda home, mistakes zilifanyika zingine zenye hazikunifurahisha. Basi hata mama alikuja kuongea baadaye na nikasema asante. Yes. Najua as long as nilikuwa in love, pia mimi sikuwa straight. Hata mimi nilikuwa na shida za kwangu, yeye alikuwa na shida za kwangu. Na mi husema kana kwamba love hakunanga mtu anakuanga perfect. Yes.
So penye mlikuja mkasema mchange, finally ulichange dates?
Singe change because ni mimi nilikuwa naumia. Unaona? Mimi mwenyewe ni mimi nilikuwa najua uzito. Na huyu msichana ni msichana unapenda na hutaki kumkosea. Unaona? And then sometimes wakati uko na stand ya kwako, msichana anaonanga unamuumiza. Unaona?
Yeah.
And then sometimes vitu zingine, we are human, zikifanyika utakasirika.
Sure.
Na utajipata umeongea vitu zingine. Yes, sikatai. Pia mimi nilichangia. But hakuna haja nielewe mtu ambaye hanielewi.
Sure.
Yes.
So according to you, do you think maybe, oh, finally hamku change the date, but what made her change her mind?
After kwenda home, you know, mi husema heri mtu aniita mommy's boy, but I know I'm not a mommy's boy.
Okay.
But huyo ndo baba na mama mwenye nimeona kwa life yangu. So anytime ukiguza mamangu unaniguza. Unaona? So kuna vitu alifanya hazikunifurahisha, hazikunifurahisha mzazi, and story for another day.
Okay.
Yeah.
So according to you, as per now, do you always sit down and just thank God that, do you always maybe think if you went ahead marrying her, do you think maybe it could have been a big mistake to you?
Very. Because kama uko na guts za kurudia ex wako mwenye nilikuchukua akiwa amekuumiza na unamrudia na unaona kila kitu iko sawa. Ex mwenye ulikuwa umenipromise hata hutaiongea naye. Which means ulikuwa unaongea nikiwa naye.
Sure.
Unaona? Na kama uko na guts ya kufanya kitu kama hiyo, na ulikuwa unaniforce mimi hapa lazima wedding, lazima nikuoe na harusi. Na hujaolewa na hiyo harusi. Hata umetoroka ukaenda. So I really thank God. Yes.
So it was just by God's grace that she just decided to go back to her ex.
Sure.
Okay. Na nini, saa hizi they are still with the ex?
Hata mara ya mwisho sijui niliongea naye lini.
Okay.
Yeah.
Do you think maybe
najua tu niliongea na rafiki yake akaniambia wako sawa. Nikasema asante Mungu.
So for her she is just okay with whatever happened, she was just okay.
It is well.
And maybe eventually did she come back maybe to apologize for hurting you or?
You know, sometimes we don't need sorry to be okay. Yes. What we need is we forgive ourselves for making such mistakes and then we move on.
Yeah.
Yes.
Okay. Sasa umekuja umepatana sasa na huyu mwingine.
So Hii ni kitu sitakaye kuongelelea sana, but after the hex what happened iliniuma sana. And I had a friend mwenye nilikuwa nataka at least anisikize, and things happen. And then now nikikutana na the lady, nilikuwa down, but alinielewa. I think kile kilifanya nipende ule msichana, alinielewa. Alielewa situation zangu, alielewa kila kitu yangu, na mimi nilimuelewa pia. Kwa maana I think sijisifu, but wakati alikutana na mimi, kitu ya kwanza nilimwambia, nitahakikisha umegrow, salvation imekuwa strong. And I better tell you the truth, until to date huyo dem kama hajajichanganya ako mbali na God, because kile kilikuwa kinamsumbua ni aone tu light. And then nilihakikisha nimempatia light. Even the other lady, sikuwa nimefanya chochote naye. Nilimpata ex wake amemuumiza nini nini, nikamchukua, nikamuosha, nikahakikisha we pray together, nikahakikisha kila kitu tunafanya pamoja. And then niliwitness huyo demu akigrow. Kujichanganya ni alitaka kujichanganya. So this other lady now alinipenda because nilikuwa naye, tungepata time tuna fast, ningepata time we pray together, ningepata time. Yes.
Mind you, this is the same same lady mwenye ulipatana na yeye ukiwa mlevi the first time. Yet now you are here now preaching to the same same lady.
You know, hakujua kama mimi niko mlevi. Nilikuja kumwambia baadaye and alinielewa because hata yeye alikuwa amejaribu kufanya vitu mingi sana. So alinielewa. Na that's why nimekuambia tulijipata tuko in love juu tunaelewana.
Okay. So mkawa ni kama yani nyinyi wote wawili mlikuwa in the same situation, so mkikuja at least you could mlikuwa mna cope up vizuri sana according to the situation that was there.
Kabisa. Kabisa. Tulikuwa tunapelekana vizuri, tulikuwa tunaenda vizuri na kila kitu ilikuwa sawa. You see? Until tukaanza kudate. Najua nilikuwa na date mtu ambaye ninajua in and out. But sorry, mistake ambayo nilifanya, sikutaka kujua kwa nini Mungu ameleta huyu msichana kwa maisha yangu. Unaona? Na any time ukifanya kitu taka kujua kwa nini. Unaona? Because kama utajiuliza kwa nini Mungu amefanya hivi na hivi, utajiingiza kwa shida.
Sure.
Shida ambayo hautaijitoa maisha yako yote. Shida ambayo utakaa ukilia, shida ambayo utakaa ukiumia. And that's why most of us tunaumia. Na tume give up na love. Hatuwezi tukapenda tena.
Yeah.
Unaona? Because sometimes hatujipatii time. Relationship, relationship, relationship. And then remember, most of time, end time umeumizwa, utaheal na sex ama alcohol. Kwanza yangu ilikuwanga mbaya sana. Yangu nilikuwa na heal na sex na alcohol. Unaona? Is either nikunywe ama nilale na msichana nikuwe sawa. And hiyo ni process ambayo si mzuri.
And at the same time you were still that kind of a person that was during that situation, that nini bado ulikuwa bado umegrow in salvation, you were still okay.
Yeah, hata sana.
What made you sorry to ask this, but what made you usikimbie most of the time ukuange pale kwa magoti ukiomba and you decided maybe the only way it was just through sex and that alcohol?
Ushaikuwa in love?
Yeah.
Ushaipenda vizuri? Ushaumizwa?
Yeah.
Ushailia?
Kabisa.
Ushaipiga magoti ukiwa na uchungu?
Sana.
Ushaiomba maombi ambayo ina make sense?
Not really.
Ushai make mistake juu ya mapenzi?
Yeah, sure.
Kama umependa mtu, inachukua mkono wa Mungu. And many a times shetani hujaribu upitie ile njia yenye atakuharibu kabisa. Na ili nikuje kurealize nafanya mistake,
Ya sex na pombe nikiachwa, ilikuwa too late.
Oh, okay.
You see? And most of time, shetani hukuletea tu and then unajipata uko kwa situation yenye unajaribu kujitoa na huwezi. Unaona? And sometimes church iko na ukasumba yenye imebeba. Unaweza amua kushare na mtu akuchekelee sana. Unaona? Because ukiachwa kuna watu watafurahia.
Yeah.
Ukipenda kuna watu watafurahia na kuna watu watakuchukia. Na ukiachwa kuna watu watafurahia na watakuchukia. Na in life usipende kujiexplain. Kile najua, hakuna mtu hupenda na kupendwa anakosa kufanya mistake.
Sure.
Unaona? Na ukiona hiyo mistake haiwezi, imepita mahali ambapo haiwezi, unaachana nayo. Unaona? So, yes, hiyo swali ni mzuri. Mbona nisipige magoti? But sometimes nilikuwa najaribu, najipata hata sitoi maneno. But saa hii najua kile naweza fanya kitu kama hicho kikifanyika.
Then maybe you never had somebody maybe you could have consulted, maybe like your mom, and then instead, okay, let's say maybe for now it is because you are transformed and now you know yourself better than before. So maybe back then, labda kuna mtu atawatch hii video, labda apart from getting hope from you, yeye mwenyewe ako in that situation, maybe hata yeye hajui afanye nini. But by then you never had maybe any thought of just sitting down with your mother instead of kuvuka juu. Okay, saa hizi kuna mtu utaona anafanya the same thing. According to you, not you are not trying to judge the person, but you are like, "No, this is not the right way. There are better ways of overcoming that thing apart from that way that you are using." So for you, you never had another thought completely?
Zilikuwa, but the lady nilikuwa nimemuintroduce kwa my mentors back then wenye nilikuwa na wao. And already alikuwa amenichomea picha. Alikuwa ameongea vitu ambazo si za ukweli kabisa kabisa. The lady mwenye nilikuwa nimeintroduce sasa, mwenye alirudia ex, alikuwa ameongea vitu zenye hata ukisikiza huwezi ukaenda pale kuongea. And then wakaanza kunipiga vita.
So at that point, tunge blame pia the mentors 'cause they never came to ask you, 'cause they should have listened to the both sides.
Sure. So wakati nilikuja kujua, ndo hata nilibreak heart yangu kabisa.
Okay.
You see, hawakukuja kuniuliza, hawakutaka kujua what happened. And nikasema sawa.
Do you think maybe that is one of the mistakes that people, they always do? These people who are there to advise people, maybe. Do you think it is part of the mistakes that they always do?
Si kila mtu anajiita mentor ambaye ako na spirit ya mentorship.
Okay.
Because hata I remember, mtu wa karibu sana kwa huyo lady, nilimpigia simu, nikamwambia what happened nyumbani. Aliniita mommy's boy. Nikamwambia hata kama ingekuwa ni wewe. Sasa nilimrudisha nyuma, nikamuuliza, kama ni wewe ungefanya hivi na hivi, na kitu kama hiyo ifanyike, ungefanya nini? Aliniambia the same thing yenye nilifanya. Nikamuuliza, mbona ulikuwa unaona kama mimi ni mommy's boy? Because mimi, hata wewe, mtu ambaye hataheshimu wazazi wako, huyo si rafiki. Nimelala njaa na mamangu. Nilikuwa nafukuzwa juu ya 20 bob shule, naona mamangu akilia. Tulikuwa tunafanya vibarua na mamangu. Hakuna baba, hayuko, alipass. Na sio mama ako na watoto tisa. Okay? Huyo ndo najua ni babangu, ndo najua ni mamangu. And then boom, haumheshimu. Unaona? So kile najua, nimepitia mambo mengi sana.
Na mambo ambayo inafanya nikuwe very sensitive in life. Mamangu angejinyima chakula aseme hakuli. Shida inakuja hata mamangu anaenda kuongea na brother zake, anamwambia nichukulieni huyu mtoto kidogo mkaekae na yeye. Unaona? And then nikuje kuonyesha mamangu madharau in the name of marriage. Haiwezekani.
Okay. Oh, you are born again, si ndio? I hope you won't mind if I ask you this question. The Bible says mwanaume ataacha mamake na babake akuje ashikane wakuwe wawili and then watakuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Haimaanishi usiheshimu, of course you have to respect them as parents, but do you think maybe the lady felt it's like you never understood her maybe the way you were supposed to?
Can I ask you a question? Unaelewa wakati Biblia inasema mwanaume ataacha wakuwe kitu kimoja? Do you understand?
I understand.
Haimaanishi mwanaume atatoka kwao.
And that's why I said haimaanishi that you don't have to respect those people.
Yes. You know na kuna vitu zikihappen kwa life.
You will have to respect them, yes.
Na nimekuambia hiyo kitu ilifanyika. Because kama hiyo ingefanyika, still ningeoa msichana na still wangekuwa wanaonana na ex wake. Yes. So nashukuru Mungu alileta tu hiyo confusion tu iliingia tu hapo. What happened happened and then ikakuwa hivyo. Unaona? Na respect Bible. Mwanaume ataacha wazazi wake.
Sure.
Unaona? Na watashikana na mke wake, watakuwa kitu kimoja. Sawa. Hiyo ni kumaanisha wataanza familia pamoja. But parents still watakuwa parents. Because kama naheshimu wazazi wako, pia wewe heshimu wazazi wangu. Sawa. Kama natumia wazazi wako 10,000, nikubali tu hata nikitumia wa kwangu.
Oh, yeah. Hiyo nayo inafaa.
Kama napigia wazazi wako simu, nikubali pia wakati naongea na wazazi wangu. Kama na visit wazazi wako, si ufurahie hata wakati tuna visit wazazi wangu.
Hiyo nayo ni kweli.
Lakini isikue ni kwenu tuna visit kila wakati na hakuna kuvisit kwetu. Hiyo si marriage, ni utumwa.
Yeah.
Okay? So kile najua ni kitu moja. Sioi mke juu ya mzazi wangu, lakini heshima lazima ikuwe. Unaona? Na most of time, introduction si marriage.
Yeah.
Introduction mtu anafocusingi na wazazi, si mtu wake. Mtu focus na watu ambao wanaenda kupata pale. Lakini anytime hata kama wewe ni mzuri aje, ukiolewa upelekwe introduction and then uanze kufocus na mwenye amekuleta, hapo utakuwa umechoma. Yes. Pale tunajuana msoo. Pale unaenda ninakupeleka ujuane na watu ambao hujai kutana na wao.
Yeah.
Mbona ufocus na mimi? Mbona unifanyie vitu zingine zinaona hapa madharau ni direct, hapa utakuwa na madharau. Watu wa kwetu kuna mahali watakuwa wanaumia. Ama unipeleke kwenu and then uone na focus tu na wewe, sina hata shughuli na babako, sina shughuli na mamako, sina shughuli na watu wa kwenu. Eri tu ningekaa Nairobi. Umenipeleka hebu kufanya?
Oh, nimekupeleka pale uende upatane, you just meet new people.
Na kama sina shughuli na wao.
Well, maybe it depends. It depends maybe, so it depends maybe na how it was, how she found there.
So no, hakuna kitu, si eti ni kitu baya, but ni red flags zile unaonanga tu mapema. Yeah. Si eti uone ni kitu kubwa, but ni red flags zile Mungu anakuonyesha hii, run away.
Okay, maybe just a honest question. What if you went there? Let's assume, okay, let me just ask you a honest question. According to you, did you feel it that way because of the way your people back home, they observed about this lady, ama you yourself, your own observation?
You know, red flags zilikuwa mingi sana hata before niende introduction.
Oh, okay.
Because ukisikia mtu unamdate na ukimwambia sweetie please, hii date itanikalia, sina pesa.
Na mtu ako na guard ya kukuambia ukibadilisha hizi date nitakuwa independent lady na sitaiongelelea marriage tena. And then the same same person mme break up and few months unasikia ako kwa ex wake.
What if maybe she felt it's like when you take time, okay, maybe there are these ladies who come from the families whereby they are told maybe the next time, maybe you made the first mistake, yes, ukapata mtoto, yes, but they tell you the next time you should not make such a mistake. So wanaambiwa next time at least if you have to move in with a man, just make sure that first the man marries you. Oh, okay, saying this, it is because si wazazi wote hukua the same na si different parents, they advise their kids on a different way, right? So this lady, what if maybe she had such an information from home, and that's why maybe she was suggesting for you not to change the date, of which I believe if it was to be changed because of the financial thing, if she was in a position to chip in, at least she could have chipped in, and then you just at least you try to see it work. That is if at all she was interested, yes. That is the first thing. And then also, maybe she felt it's like if you change, there is a way maybe she will end up maybe losing you. So she felt it's like now she has a, or maybe she was kind of desperate for that marriage or what.
You know, there is a difference between being in love and being desperate for love.
Okay.
So kama mtu hawezi akakuelewa, ni kumaanisha ako desperate na love na ni kama amechoka na kwao. Na mimi sitaki kuoa mtu ambaye amechoka na kwao.
What if she was truly in love and but she was desperate in marriage?
You know, that's the problem, eh?
Maybe she felt it's like it might not end up to marriage.
That's the problem, eh? Lazima mtu ambaye unaoa ukuwe na mtrust. Akikwambia tufanye hivi, unaelewa kwa nini. Kama siwezi nikakuelewa Msoo, hata ukinioa sitakuelewa. Unaona? Na kama wazazi wenyewe, hata pasi mwenyewe aliona ni vizuri, wazazi wako sawa, hata ndo wanasema mnaharakisha hii kitu sana na hakuna pesa.
Okay.
Lakini kuna mtu huku anakupatia pressure. Kwanza unamwambia na kutumia long text. Unaona? So si eti najaribu kusema nilimake right decision, but pia usioe wakati unaumia.
Yeah.
And mi kuna kitu nimekwambia. Kwa watu wote ambao nimedate, siwatoi makosa. Hakuna mtu natoa makosa. Nilikuwa shule. Na kama singeingia hiyo shule, Msoo ungekuwa hapa. Yes.
Yeah.
So hakuna mtu ambaye natoa makosa kwa mtu yoyote ambaye nimedate. Yes. Na mimi husema kana kwamba ni mimi nilikuwa na makosa. Mimi mwenyewe ndo hujisamea. Na mimi mwenyewe husema pole. Kwa maana ni mimi niliwachokoza. Yes.
Okay. Sasa tulikuwa sasa kwa huyu. Tulikuwa sasa kwa huyu. I think she is the same same lady now, the second one. Huyu mwenye mlipatana ukiwa mlevi.
Mgani huyo?
Huyu mwenye mlipatana ukiwa mlevi and then this lady mwenye mlikuwa mnaenda naye town alafu mnarudi.
I think we are talking about different ladies here.
Yeah, the first one, it is the first lady that you introduced.
Introduction.
Yeah.
Yeah. So, this other lady alikuwa, to me, alikuwa angel until to date.
Yeah, you said before that the reason as to why the two of you came together, it is because you felt you were in the same situation, so ndio mkashikana sasa.
Because until to date, And until to date we are friends. Hata juzi ndo tulikuwa tunacheka nikimwambia, unajua imeenda miaka 2 tangu urudishe pete. And she was like, wow. Yeah, so but ukiona tukiongelelea tumeheal.
Yeah, sure.
Yeah, so I think the mistake yenye na regret until to date, niliharakisha mambo.
Okay.
Na kama si kuharakisha mambo, and mimi nilikuwa desperate na marriage.
Mimi nilikuwa nataka demu mwenye ako ready kuolewa. And that's why nikikuja kwako sikuwa, nilikuwa naamini kana kwamba a deal marriage. And huyu ni mdemu mwenye hata huyu ex wangu hajaingia kwangu, mwenye alirudia ex wake. Yeah. Huyu ni mtu alikuwa anaishi na wazazi.
Oh, okay.
And pia huyu alikuja kwangu mara moja. Hajairudi tena kwangu. Na tulikuwa tunapita hapo. So huyu ni mtu mwenye tulikuwa serious. But the question is, je, ilikuwa mapenzi ya Mungu kweli? Hapo ndipo huwa tunafanya mistake. Si kila mwanamume ama mwanamke ametumwa kwa maisha yako ambayo ni wako.
Ah, okay.
Wengine wametumwa kwa maisha yako uwasaidie. And that's why most of time tunajipata tuna have sex na wrong people.
Yeah.
And that's why most of time tunajipata we are dating wrong people. And that's why tunapata depression and being desperate inatupeleka kwa relationship, which is not good.
Yeah.
Na nimekuambia kila mtu huheal na njia zake. Kuna mtu huheal na sex, kuna mtu huheal na pombe, na kuna mtu atapiga magoti ya heal. Unaona? And kwa hawa watu ambao wanaheal na pombe na sex ni dangerous sana. Kuna mtu akiachwa leo na hata kama amekaa miaka 5 bila ku have sex, kesho ata have sex.
Yeah.
Kuna mtu hata kama alikuwa ameacha pombe na aachwe leo, utampata kwa pombe. Yes. Si kupenda kwake. Kuna mtu akijipeana amejipeana.
Yeah.
Unaona? But pombe na sex haiwezi kafanya uheal. Ni ukasumba tu na upuzi ambao tunakuanga tumejiwekea. Unaona? So nilikaa na huyu mrembo miezi 3 after tumeanza kudate. Miezi 3, miezi 4 hapo. And because nilikuwa nimekaa kaa naye namjua, kulikuwa na wedding.
Sasa hapo sasa ulikuwa umejipanga vizuri, pesa ilikuwa ya kufanya wedding?
Huyu sikuwa na shida na yeye. Nilikuwa hata nimefanya introduction kwa Reverend. Nilikuwa nimefanya introduction kwa few friends. Na ni mtu nilikuwa proud na yeye. Na nilikuwa natembea naye kila wakati. Alikuwa anakuja church yetu kila wakati akitaka kuja. So watu wengi walikuwa wanajua niko in love.
Na ulikuwa umempeleka kwa wazazi pia?
Tulikuwa kwa process ili kila kitu ikuje iharibike, but walikuwa wanajua I'm in a serious relationship. Lakini wazazi wake walikuwa wananijua.
Okay.
Yeah. So hata watoto wao walikuwa wanajua hawa watu wana date because tulikuwa tunakutana kila wakati. Na ni vitu mingi tulikuwa tunafanya because hiyo time sikuwa nimeanzisha organization ya Voice of Generation.
Okay.
So tungeenda street Nairobi, tuna feed street kids na yeye. So ni vitu mingi sana tulikuwa tunafanya because tulikuwa tumefikia kiwango ya juu sana na yeye. Na ni mtu ambaye tulikuwa tunaelewana sana. Lakini ujue kana kwamba swali ni rahisi. Kuna mtu hutumwa kwako kwa maisha yako muelewane. Because niko na mademu ambao ni ma sister, hakuna kitu kingine. Na kama si kusoma hii, ningepata tuna date na wao. But nilieka stand, we are brother and sister, nothing more. Unaona? Hata mtu akupigia simu ni bro, ni aje. So after miezi kadhaa pale, kuna best yangu tulikuwa tunafanya naye kole, tukifanya theology. Sasa ni pastor, hata alikuwa bado pastor. Anaitwa Jose. Na wakati alikuwa anapanga wedding, yeye na bibi yake walikuwa marafiki zangu. Huyo msichana alikuwa anaoa, so alikuwa marafiki zangu. And then nikaongea na mke wake, nikamwambia, cause tunasimamia harusi yenu na best yangu.
Ambao ni mrembo wangu. Nataka nifanye ile kitu kwa harusi yenu. So wakati wa maua, msee, usichome hiyo maua, letea mrembo. So ni kitu ilikuwa imeplaniwa and I called my friend ambaye anaitwa Sam and Sam akakuja and tukanunua pete town. Bado tulikuwa na mrembo wangu. Sam akabeba, niliambia mrembo nataka Sam ana engage, so nataka tumpeleke kwa ring, anunue ring, na huyu mrembo ni kama anatoshana na wewe, so utatupimia. So cause nilikuwa napita pita naye hapo nampima ring, nilikuwa nimejua size yake. So tukaenda na Sam tukanunua ring, Sam akabeba ring. Tuli travel to Machakos, so tukalala, asubuhi yake tukaamka, Sam bado ako na ring. Na mrembo anajua ni mimi nimebeba hiyo ring, 'cause si ni Sam anaenda kuengage, but Sam ndo ako na ring. So wedding ilikuwa fiti. Kwanza mimi na mrembo wangu ndo tulikuwa tumeongoza line. So it was sweet kuona mimi ndo next. And tulikuwa tumeamua sana. So siku ya harusi ikafika, tukapiga tu sherehe vizuri. Hata hizo picha kwanza ni venye niliweka TikTok, kuna watu walikuwa na hizo picha because hata the cameraman alishtuka mwenye alikuwa anachukua hizo picha. Hata alikuwa ameenda hapo akaniambia, "Hey bro bana, kumbe ilikuwa serious, mliachana." So kuna watu waliingia kwa Messenger wakanitumia zile picha za nikiwa nimepiga magoti pale. And then kila mwaka mwezi wa 9, mwezi kama huu, lazima Facebook inikumbushe kana kwamba niliengage. Video zingine nimejaribu kudelete, nazipatanga tu hapo. Picha zingine unazipata tu hapo, venye uliengage, venye ulipiga magoti, unaona hiyo video. Sometimes unashtuka.
Yaani hadi unakuwa ni kama hata uamini kama that was you.
Yes, unashtuka. And then that's when as advice msee, usiweke kitu kwa media kama you are not sure. Yes. Facebook ijaisahau, aki ijaisahau.
Ni lazima ikukumbushe.
So anything ambao unaweka kwa media, if you are not sure, please, hata kama umedelete, itapop hapo juu.
Yeah.
So if you are not sure, please, kama uko sure na mrembo, kama uko sure na mwanaume. Unajua kuna msichana akidetiwa na huyu anapost, akidetiwa na huyu anapost. So kuna jamaa akidate huyu anapost. So kama unajua you are not sure na chenye unafanya, please usipost.
Na akikuweka mwambie akutoe.
Unajua heri uambiwe wewe si straightforward, but unajua kile ambacho umepitia. Like mi sahii siwezi nikakubali mtu acheze na life yangu.
Na sasa mtu akwambie maybe hata ukipost maybe mrembo wako alafu tena aone na hataki akwambie utoe, hauoni ni kama mtu ataona ni kama this lady, she has other agendas?
So love is about agreement. It's only kids wako na utoto kama huo. Oh, ni post Facebook nijue kana kwamba unanipenda. What if ningekuwa natumia kasimu kandogo nikakupost nini? Oh, ni post sijui WhatsApp nijue kana, my friend, nishaipostiwa na lady na ni mimi nilikuwa na view peke yangu. Yes. Nishawahi postiwa. Yes. Na unaona ameandika maneno. Kumbe tu ni mimi na marafiki zake watatu wana view. Ukienda next unapata watu kama 100 wameview. Yangu ni watu watatu. So kupostiwa haimaanishi kana kwamba unapendwa. Yes. Kuna vitu tu unafanya tu unashindwa, okay. Hizi ni minor things. Unaona? Kama kitu haijatoka kwa moyo, hata upostiwe, my friend, haitaweza. Unaona?
Okay.
Because wacha kitu itoke within, inside. Unaona? Unajua love zingine ni kama makeup. Unajipaka lakini usiku unaweza toa.
Yeah.
Yes. But now the natural one haitokangi. Ambao ni skin yako. Hiyo iko hapo.
Na iko hapo na iko hapo. Yes. Unaona?
Okay.
So kile naweza sema ni kitu moja. In life lazima uelewe kile ambacho unafanya. And number two, usidate because uko desperate. Because me, depression na kuwa desperate ndo ilifanya niingie kwa relationship. Okay? So wakati tumepanga, tumeenda kwa harusi, tumemaliza harusi, keki imekatwa, tumeenda sasa wakati wa kupiga picha. Bibi na bwana harusi wamepigwa picha, kila kitu. So wakati wa kurusha maua ukafika. Mzee. Wakati wa kurusha maua, mademu wakapangwa line. And then men, 'cause walikuwa wanajua tukawapanga nyuma. And then kila mtu akasimama na mtu wa
Mtu wake wake.
Na pia Sam, unajua, amesimama pia karibu na mrembo mwenye anaona mrembo wangu asione, so anaona ndiye anaenge. And then ikawa hiyo siku nilikuwa naomba sana Sam waingiane na huyu mrembo mwenye alikuwa amepatiwa kwa line. And by the grace of God wakaingiana kidogo. So ukiangalia ungeona hao watu ni kama wana date. Unaona? So pale wakati wa kurusha maua, mademu wakatoka wote. So wakati huyo demu alikuja ameangalia nyuma wa kurusha wa bibi harusi, and then ni kama anarusha, and then akangeuka akakuja akapatia mrembo maua. And then wote wakatoka. So mrembo akiangalia chenye kina happen, alipata nimepiga magoti. Unaona?
That was so nice.
She was okay. Alisema yes. Hiyo haikuwa.
What was her reaction?
Ah, alifurahia. Hata mademu alilia because, yeah, walikuwa happy. Yeah. Unaona? Na ilikuwa watu wamepost, imeenda, mtu kwa harusi bado ipo kwa, unaona? So ilikuwa yani kila mtu alikuwa happy because walipost na kila kitu ikaendelea vizuri. Kutoka hapo ndo mapenzi iliongezeka. Na tukawa tunapendana sana. Akaenda akaambia wazazi, wazazi wakakubali kila kitu. So angeamshwa ndio usiku, anapatiwa advice nini nini ya kukaa kwa marriage. So alianza kutengenezwa na auntie yake venye msichana anapaswa kukaa na mwanaume kwa nyumba. But kile ambacho hatukujua ni kana kwamba tulikuwa ICU. Hiyo ndo kitu tu hatukujua, kana kwamba tulikuwa ICU. Na the more tunakaa pamoja, the more tunaendelea kuheal. So hili nilikuja ikaisha. Na kila mtu akuwa anataka kutoka ICU. And then ukitoka ICU, mtu mwenye akijaribu kukurudisha ICU mtakosana. So challenge zilianza. Tunapanga kivi, inakataa. And then unafika mahali unapatwa na hasira yenye hujui inatoka wapi. Kabisa utaki story, utaki. Sometimes anapiga simu nasikia hapana. Hapana. Hata hapo hakuna kitu ananiambia tu enda maombi. Only 3 days and then mimi niko tu hapo. Unaona? At least hakuna kitu kibaya kama kupenda mtu kuliko Mungu.
Yeah.
Na hiyo ndo shida ya watu wengi, wanapenda kuliko venye wanapenda Mungu. Unaona? Na hakuna haja upende. Unajua kuna watu wako na appetite ya food, lakini hawana appetite ya God. Lazima tukuwe na appetite ya God. Unaona? Many a times kama una appetite ya God, utapata uko na appetite ya food. Na ukiwa na appetite ya food, mistakes full of mistakes ndizo utakuwa nazo. Because ukiwa na appetite ya God, utataka kujua God, chenye nafanya kweli iko sawa. Sometimes we are in love to prove wrong. Uliniacha, sahii niko na mtu. Unaona? Ulifanya hivi, sahii niko na mtu. You see? So ni Hatari sana kama uchukui na time ukiingia kwa relationship. And until today tu na regret. I wish tu ningechukua time.
Let me say something about that. I have observed this thing, and let me say that is after you have spoken about it. Umesema something to do with loving people more than loving God. And to a point, nime feel it's like, could it be, especially when you know the connection or the relationship you have with your God, could it be it is one of the ways that God always used to punish those that they abides by him? And that is why maybe you find you love someone very very much to a point that unasahau na God naye anakuja tu anakuondolea yule mtu.
You are right, because the Bible is very clear. Our God is a jealous God. Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Na hataruhusu hata siku moja mtu ambaye atakuja kuchukua kiti yake. Yes.
Ah, at least hapo hivi nime learn something.
Unaona? Kuna watu unakutana na wao unawapenda kuliko Mungu. Hata huwezi ukapatia God sacrifice. Hakuna siku ushaitoa sacrifice ya 1000 church. But kutana na boyfriend leo mso. Hata akikuitisha 10K unaweza mpatia. Huo mtu umempenda kuliko Mungu.
Una hadi umfulizie.
Mzazi wako mwenyewe hujai mtumia more than 2K. Mzazi ni Mungu wa pili. But kuna mtu umependa kuliko Mungu. Hauwezi ukaamka asubuhi uombe. But kuna mtu unaamka asubuhi umemwandikia messages, umemtext. Even God deserve the love, the sweet talk, the love languages. He deserve such words. But unaamka unapea mtu mwingine hata hujaomba. So many times tunajipata tunapenda watu kuliko venye tunapenda Mungu. Tunasahau kana kwamba our God is a jealous God. Na chochote ambacho kitaleta utengano wako na yeye atakiondoa. Na Mungu huangalia 20 years. Sisi tunaangalia sahii Msoo ako sawa, ako mrembo, ako na pesa, ananielewa. What about 20 years? Unajua sahii unaweza kuwa, I'm sorry, but unaweza kuwa desperate na love na marriage. So sahii hata nikikwambia lala hapa nikutandike utakubali. Sawa? But now tunakuja tunapata, sio hivyo. Huyu mtu mbona ananibeba aje? Ndio utakuja wewe PK, unajua unanibebanga wana bana. Umekuwa ukinibeba upuzi. And then remember, ladies wanafikirianga na moyo kwanza. Sisi tunafikiria inakujanga direct kwa mind. So hata sasa nikikutoa nguo najua na nilikuwa nataka kukutoa nguo. Hata nikikwambia kuja kwangu nilikuwa najua nataka kulala nawe. And most of ladies wanafikiria na moyo. Wanaweza take 5 years kuileta kwa akili. Ndio maana unaweza ona demu anadatiwa na mtu ameoa na ajui. Anaweza kuwa na unamplay ajui. Unaona? Kila anataka ni love. Kama unampatia hizo zingine ashughulike, lakini mimi mwanaume ukidate mtu ameoa, ameolewa, utajua. Unaona? So kile kipo huwa na regret. Sikuwa najipatia time. Na hakuna kitu kibaya kama kutoka kwa relationship na kuingia ingine bila kujipatia time. Ama ukiwa uko sure kana kwamba umeheal. Healing is very important. Unaona? Because utakuja upone, uone hapana, hii si chenye nilikuwa nataka kuwa nacho. Ama ikue kwa hiyo process because umekuwa kichwa ngumu, Mungu ameamua acha ukae na PK, ukimalizana nayo ni kuonyesha the real thing. Unaona? Because ile dhahabu ambayo tunaita dhahabu si dhahabu. Tukipeleka tukauze tutapata hata haiwezi kauzika. Unaona? So after that tulifika mahali tukaona tuna force vitu. Sasa hiyo umeengage, umepea mtoto pete mzuri pale, umepiga magoti, lakini imefika mahali after miezi kama 3 hivi unaona ni kama una force vitu. Unaona?
Hey, unashindwa kwani ni nini inaendelea? Una plan hii inakataa. Una plan ile ingine inakataa. Mungu anajaribu hata kukuletea dream, still una focus na
Bado una force.
Unaona? Because actually that lady, mi husema mwenye atamuoa atakuwa amepata mke. Yes. Huyo ni mtu ambaye ako focused. Na ni mtu ambaye hautampata amekushautia. Labda cross line zake. Na hakuna mtu hupenda ku cross line zake, hakuna. Yes. So nilichoka mimi mwanzo, mimi ndo nilichoka. Nikamuita nikamwambia zile vitu zina happen sielewi kabisa. Akaniambia, "Okay, unaweza nipatia break kidogo nijue shida ni nini?" Nikampatia break. Akarudi. Mistake zikawa ni zile zile tu, hata ukijaribu aje mistake ni zile zile. And nikaona hapa we are forcing it. Nikataka sasa tuone wazazi. Tukajaribu kila kitu ikakataa kabisa.
Na saa hizo mlikuwa mshaanza arrangement za wedding?
Hata Reverend alikuwa anajua. Unaona? But wakati nilimwambia, kumbe wao waliingia kwa maombi na mke wake. Na because wananipenda sana, Reverend akanipatia kazi kwake. Kuna project alinipatia nisimamia kwake. So baadaye ndo mama alikuja kuniambia, "We, najua wakati unajua tulikuwa tunakutana na Rev." Ananiuliza, "How is Martha?" Namwambia, "She's okay." "Okay, sawa sawa." Kumbe yeye alifeel hapana. She's a nice girl, but si wako. And actually she's a nice girl. Yes. Hata mimi iliniuma wakati tuliachana. Unaona? Because she's a nice girl. Mtu mwenye unaweza umekutana naye ukaona akigrow salvation na ukaona yes, huyu ako sawa. Unaona? So venye tulianza kuforce vitu, mwezi wa 11 ndo nikamuita nikamwambia hii kitu haifanyi, tuna force vitu. So I had to go back to God. Nikamuuliza God, what is not happening? But ilikuwa too late. Mara mingi tunaendea Mungu wakati tumechoka.
Yeah.
Na nikamwambia haiendi because tulijaribu. Ikawa sasa tunaumizana sisi wenyewe. And because she was my friend first, sitaki kuumiza friend. Na sitaki a friend aniumize. So the best way ni ku cut off hii kitu. Yes.
What of those people who always say that if you want to get married to the best partner, marry your best friend? How about that?
It is true, but not all your friends ambao unapaswa uoe.
Okay.
Yes. Marry your friend. And unaweza kutana na stranger and then you make her or him to be your friend. Ni watu wangapi umekutana nao ambao hujui na mnakuwa marafiki?
Wengi.
Haimaanishi mtu ambao mmekaa na yeye miaka mingi. Ni mtu, a friend ni a friend mwenye ako open to you. That's a friend. We have fake friends wenye tumekaa nao 10 years. Unaweza kutana na mtu leo na akuwe friend yako. Mkimaliza wiki 3 huyu mtu unamjua. That's a friend. You can marry that person.
Yeah.
Atakuwa friend. A friend ni mtu ambaye ako open. A friend ni mtu ambaye anaweza kukemea any time, because tungetembea na huyu dem. Ananiambia, "Wewe cheki, kuna venye mtumishi hapaswi kutembea. Hata walking style. Hivi."
Wanafaa kutembea aje?
Unaona? Kuna venye tungeongea niambia hapana. A leader hapaswi kuongea hivyo. Yes, utahurt mtu. Unaona? Akisikia ninapatia mtu, ninaongea na mtu kwa simu and then namcorrect, ananiambia hapana, mtu anacorrectiwa hivi. You see? So hizo vitu zilikuwa zinafanya nijifunge kwa huyu msichana, nasema hapana, simwachilie. But Kama hatunge date, sahii tungekuwa mbali sana na friendship yetu. Yes, sahii tuko friend, but kuna vitu hatuwezi tukakubali kukuja karibu. Unaona? Because tutaanza kukumbushana vitu za kitambo.
So that dating, it ruined your relationship with that lady?
And Probably date.
Ama your friendship kind of?
Hata church watu wengi waongeleshani juu ya mapenzi.
Yeah.
Au inachukua a grace of God. Mtu ambao ulidate mkuwe ma friends kabisa wenye mlikuwa before mwanze kudate. Inahitaji watu mature.
Yeah.
Unaona? Tuli run away. Nikakuja nikamwambia hizi vitu ni za watoto bana. Yeah. So as long as niko sure siwezi nikakudate, huwezi ukanidate. It is well. Unaona? So December hapo 2021 ndo tuliplan tukutane. Na mrembo akakuja na pete. Venye tu nilifika, aliniuliza tu swali rahisi. Hii tutaifanyia nini? Ndo nilijua kana kwamba nilikuwa nampenda. Hata kama nilikuwa nimesema imeisha, ndo nilijua still nilikuwa nampenda.
I must acknowledge that she was very, very mature.
Nakwambia, nilisikia usimba ndani yangu after kuniuliza hivyo. And I was like, okay, huyu dem ni mchape. Nimgonganishe kwa ukuta. So hii kitu ni real, inafanyika. Because kurudishiwa pete ni kumaanisha kile kitu imeisha.
Yeah.
And then hapo nikajiambia, PK, you are stupid and then you are wise. Na nikamwangalia, kitu ikaniambia tutulia. Nikamwambia nipe. Ukiona umeitoa umeweka kwa mfuko vizuri, umeniletea. Ni sawa. And then ushaiona mtu amerudisha pete akiwa in love. She was in love. Yes. And unaona amerudisha na uchungu because hatuna uwezo wa kufanya. The more tunaendelea kudate, the more tunaendelea kuumizana. Yes. Na hiyo ndio ilikuwa wakati mzuri, I thank God. Because hata hatukuwa tumefanya anything. Anything. Hiyo ilikuwa a perfect time. Hata yeye mwenyewe aliniambia venye nilifika. Alinipigia akaniambia, thank God hatujakutana kwa nyumba. Leo tunge have sex. Nikaona yenyewe hapo mambo si mazuri.
Yeah.
Ushai lose mtu ambaye uko in love because huja take time yako ya kujua chenye Mungu anataka. Most of time, sawa, tutasema watu wanaongea, watu wanaingililia, shetani anapiga marriage, but most of time tunajipiga si wenyewe. Yes. Unaona? And that's why sisi nika advise mtu before we engage, kuwa sure chenye Mungu anasema.
Yeah.
Before promise mtu marriage, erudate mtu bila kumpromise utamuoa lini. Yes. Because it affect sana. Ilini affect sana.
So uliheal baadaye or you are still in the process of healing?
Acha niseme haikuwa rahisi. Ilikuwa process yenye ilifanya ni change hadi mwili, yenye ilifanya nijisahau. Wakati tulipeana break na tu haikuniuma. Wakati wa kurudishiwa pete ndo iliniuma. Na nilisema tu angekaa tu nayo hadi to date ama arushe bila kunirudishia. Hiyo ndo ilini affect. Ilini affect. Nilikuwa naingia kwa nyumba, hata nilihama hizo sehemu. Ilini affect. Nilikuwa nakaa hivi. Sikuli.
Sifanyi chochote. Na feel ni nini inaendelea. Nilikuwa napanga wedding, nikaenda introduction home, ingine ni hii nimeengage. What is not happening, Peter? But the voice, before you do anything, ask me. Maybe she was the right one, but love yangu usiwaipatia mtu. So most of time Mungu ametunyang'anya zile vitu zetu juu tumeonyeshana love. Hata ukipenda kazi kuliko Mungu atachukua.
Ni kweli.
Yes. Ni yeye uliomba akakupatia, but cause umempenda kuliko, umependa hiyo job kuliko Mungu anachukua. Yes. Many times Mungu atatuondolea destruction in our life, but many times 80% watu ambao Mungu hutoa kwa maisha yetu ni juu tumewapenda kumliko, na Mungu hatashare love yake na mtu mwingine.
Ni kweli.
Yes.
So, what was your family's reaction after sasa the second one it has still failed?
Nilishindwa venye nitasema because hakuna mtu anaweza dhania niko serious. Na wakati mwingi vitu kama hizo zikifanyika, inaonekananga wewe ndo mbaya. Hata church nilikimbia. Until tukakutana na reverend kwa kona mahali singejitoa. Kaniambia, "Son, how is your girl?" Kamwambia tuliachana. And he was like, "Okay, okay, okay. Nitakutafuta." So nikuwa job, mom called me, wife to my reverend, ambaye anaitwa Pastor Lydia. Nikaenda Ruiru kwao. And akaniuliza, "Son, how is your girl?" Nikamwambia, "Mom, tuliachana." And she was like, "Hallelujah." Mom, nikamuuliza ni nini? Akaniambia, "PK, wanawake wapo wazuri sana, lakini si kila mwanamke ambaye ako kwa maisha yako ambao ni wako." Yes. Wakati mwingine mwanamke anaweza kuwa mzuri sana ama mwanaume akuwe mzuri sana uone kama ni wako, lakini huo si mpango wa Mungu kwa maisha yako. Yes. And ilikuwa 2022, ilikuwa ni mwaka ambao nitaishi kukumbuka, ambao ulikuwa mwaka wa machungu, mwaka iligharimu mkono wa Mungu kukuwa mahali niko. Singekuwa, ningekuwa nimeisha, hata ningekuwa nimekufa. Si mara moja nilifikiria kujiua. Because now, ni nini inaendelea? Hata wazazi, mzazi wangu ataniona aje? Nitaanza wapi kuambia watu naoa? Nitaanza wapi? Serious.
Yeah.
So, unashindwa itakuwa aje? No, no. But life lazima iendelee.
Yeah, yeah.
And kile naweza ambia watu, before ufanye anything, make sure God ameongea.
Yeah, first seek the will of God.
Because kama huta seek God, I tell you the truth, utalia. Na kama ningeuliza God, kwa nini umeleta huyu msichana kwa maisha yangu before nimdate, I think vitu hazingefanyika venye zimefanyika. Unaona? And life ni kitu ingine tofauti. And hata kama nilikuwa nime overcome sex, masturbation, Kuna kitu ilikuja 2022. Nikae bila mwanamke. Nikuwe tunafanya masturbation. You see? Because ilikuwa imeni affect.
Talking of masturbation, I believe that you still have a long story about masturbation, but I think nitakutafuta siku ingine tuweze kuchapa hiyo story.
Yeah, so ilini affect and sikukufa moyo after engagement. Nilitry this year. But I was sure. But haikuwork. Nilikuwa sure. But haikuwork. Hiyo ndo nilidate only 3 weeks.
Only 3.
3 weeks. Nikapata, niliamka tu, excuse, excuse. Na in life usiwahi date msee, dem ama jamaa mwenye anaona watu wawili kwa maisha yako. Anakuona na anaona mtu mwingine. Ni vizuri sometimes kusikiza wazazi, but pia wazazi hutupoteza sometimes. Like mi huambia mom, "Mom, mimi hakuna kabila siwezi nikaoa. As long as Mungu amenena." Nashukuru Mungu kwa maana mama ametoka kwa familia ya Uislamu kidogo, so yeye hawezi akakujudge. Unaona? So yeye anaelewa maisha. So mama hana ukabila, na mi husema kana kwamba kitu moja. Kama kuna mtu atakuwa ameangukia mother in law, ni msichana wenye nitapeleka home. Yes. Huyo ni mama mwenye hata huwezi ukasikia akisimama na majirani uongeleshane. Na mahali popote mama anasikia kuna kelele ama masengenyo. Yaani, yeye huishi maisha yake. Unajua Waislamu huishi maisha yao.
Yeah.
So yeye ametoka kwa hiyo familia, hata kama ameolewa na Mkristo akakuwa Mkristo, yeye ako hivyo. Kama utampata ameenda soko, ako na important thing, si kwenda soko kukaa. Kutulia, afanye shughuli zake. Na maombi ya mamangu ni moja, siku moja. Na anajua hivyo. Nitapeleka msichana mzuri nyumbani.
So kutoka hizo enzi hadi wa leo haujawahi peleka mwingine?
Siwezi nika make mistake ingine. Na I think kila mtu anakuja kwa maisha yangu, namwambia nataka break. Na najua kwa nini nataka break. Because sitaki kukaa kama niko desperate na love.
Yeah.
Because nimepitia mambo mengi na love. Nimeona mambo mengi sana. Na kuamka, okay, hata huyu wa this year alitolewa because, okay, mimi, I think nikipenda hupenda zaidi. Lajawa sikuwa napatikana job. Ningehakikisha nimeenda mahali yako. Napanda, hata ni mahali nilikuwa napanda gari, napanda gari. Naenda, tunakutana, tunaongea, narudi. So tuseme, huyu ni mtu ambaye ningemgift kila time. Unaona? Kwanza nakumbuka, sijai surprise dem, lakini mwezi wa pili, siku ya wapendanao, nilihakikisha tu nimpige surprise moja tu. But tukimaliza siku 3, hiyo relationship ilikuwa imeisha. Because nilipata, I think niliona huyu dem nilikuwa nafanya anything nisimlose. Anything nisije nikamlose. But nikakuja kujua the more nafanya anything nisimlose, the more naendelea kulose God. Yes.
Okay. So until to date, you cannot say or you can't claim that you're in a relationship.
Sahii siwezi nikasema kana kwamba I'm in a serious relationship.
So you are in a relationship but not serious.
I'm seeing someone, but I'm still praying about it. Yes.
And don't you think maybe the one you are seeing aone this video, don't you think maybe anaweza ona it's like you're also not serious, you haven't decided, and then aamue tu kumove on?
I'm okay.
You're okay?
Ni life. You know why?
Hiyo yako nayo ni kali.
Listen. Kuna kitu maisha imenifundisha. Never ever force anything in life. Okay?
Na kama ataona, anajua vizuri I need break. Yes.
Wa? Hiyo nayo imekuwa kali. Okay, labda tukimaliza juu ya masaa nitakutafuta tufanye hiyo story ya masturbation na venye uliweza kuovercome. So labda for now juu ya masaa tukimalizia, labda unaweza ambia watu nini tukimalizia?
Kitu ya kwanza, kuna kitu mi waambia watu. Sex is God. Najua umeshtuka. Sex is God and sex carries life. Let us create a man with our own image and likeness. And inside that man kuna desires. Okay? And now sex, unajua sahii unapata mtu hata akona fuckmate mwenye unasema mi sitaki kudate lakini
Yeah. Tumalizane basi.
So anything unafanya in life is like sex. Sex is God. And then this is the spirit in glass. And inside kuna spirit and then imefunikiwa. That the sex is God. That's why the Bible say flee from sexual immorality. Because anytime you open this glass, unafungua the spirit and spirit anatoka. And that's why anytime una have sex, unakuwa empty. Why? Because God ametoka. Unaona? So God akitoka, hii inabaki ikiwa empty. So inaweza fanya anything. Inaweza wekwa maji, inaweza wekwa uji, inaweza wekwa nini.
Chochote.
But ikiwa umefunikwa hivi, hakuna kitu kingine inaweza wekwa hapo. So it's in a time now we as young generation, we say no to sex. We say no to fake relationships. Because most of relationship zimeongozwa na sex.
Ni kweli.
Na ushai angalia movie, hata kama kwenu haujaipata mtu ambaye ameingia kwa Illuminati. Unaonanga watu ambao wanatumia hizo powers, kuna kuanga na safe house yenye ifunguliangwi na mtu yote. So sex is like a safe house. Anytime unaifanya outside God's will, unafungua hiyo safe house. And either mwenye amefungua anakufa ama mwenye kuchukua hizo vitu huwa anakufa. Na ujue Mungu hawezi akakufa. We mwenyewe ndo unakufa. The spirit man anakuwa weak. You see? So sex is God. So anytime unaifanya, that's why iko allowed kufanywa na watu wameoana because they bring life. Wanapata watoto. So sex kama si life, mbona inaleta watu ambao wako hai? Huh? If sex is not God, mbona ina bring life, the image and likeness of God? So sex is life. Sex carries God. Sex is God. Sex is his image and his likeness. Yes.
Wow, that was so powerful. Hey, I think we need more time. Anyway, guys, that was PK. He has an organization. You have an organization that you are running right now.
Sure, niko na organization ambayo inajiita Voice of Generation. Voice of Generation tuna tackle vitu tatu. One, tuna deal na street kids. Huwa tunafanya breakfast. Street breakfast. Tunasema leo tunaenda kaunti fulani, tunatengeneza breakfast, tunawapelekea. And then tuna deal na children's homes, tuna plan ma events, tunaenda. Like we are celebrating 1 year and soon tunapanga event. Tuna plan mahali twende tu kwa children's home moja, tuwapikie, tu celebrate na wao as we celebrate our first anniversary. And then again, Voice of Generation tuna deal na young people like university, college and secondary, and tuna deal na age 15 to 30 and tunawapatia light. Yes. Sisi ni kama kitabu, wanatusoma sisi. Yes.
Wow, that's good. Next time mkienda any children's home, mniite, nitakuwa part of you guys.
Okay.
I have to be there. And I hope pia cameraman wangu pia atatufuata, tutaenda sisi wote. Okay, labda pale kwa mitandao watu wanaweza kupata aje?
Kwa Facebook mtanipata pale, najiita Peter S. Kalongo. And pia kwa TikTok mtanipata pale, najiita PK Success. Yes.
Okay guys, that was PK. Tulikuwa naye kwa show ya leo and I hope you have learned something from him. So until next time guys, thank you very very much. Bye.